Habari mtu wangu wa nguvu, karibu katika channel yetu hii pendwa na janja ya KM Sport. Kama na mara kwanza tembelea channel hii hapa, ikombe hapo chini ya hiyo video yako kuna haya maandishi yanaandikwa neno subscribe, tafadhali na kwamba maandishi hapo, click mara moja, kisha washe kengele inatokea hapo pembeni. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Asante sana.
Habari mtongo wa nguvu, karibu katika channel yangu hii pendwa ya Gianja ya KM Sport ama Kill News, channel namba moja ambayo inakupa taarifa zote, update zote za kimichezo ambazo zitakuwa zinatokea kila kona Tanzania na nje mpaka Tanzania, zitakuwa unazipata hapa hapa kupitia channel yako hii pendwa ya Gianja ya KM Sport ama Kill News. Cha msingi tu hapo chini ya hiyo video kuna maandishi yaliyoandikwa neno subscribe, tafadhali na kwamba maandishi hapo click mara moja, kisha washe kengele inatokea hapo mbele. Nikifanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma, usio bana. Unaambua hivi, nyota wa klabu ya Petro de Luanda Gilbert Miguel anafuatiliwa kwa ukaribu sana na skauti wa klabu ya Yanga, ikitajwa kuja kuchukua nafasi ya Skudu ambaye ataachana na Yanga mwishoni mwa msimu huu ukiisha, usio bana. Kiufupi tu nyota huyu wa klabu de Luanda Gilbert Miguel unaambua kama Yanga watafanikiwa kupata saini yake, basi watakuwa wamepata mchezaji ambaye anajua boli sana. Kiufupi huyu Gilbert Miguel anajua mpira, usio ya kama Yanga watafanikiwa kumpata huyu nyota wa klabu ya Petro de Luanda pale nchini Angola, basi Yanga watakuwa wamepata mchezaji ambaye anafiti katika kikosi chao vizuri sana katika ile first 11 ya kocha Gamondi. Basi huyu hapa Gilbert Miguel anafiti vizuri sana ya hakikisha tu tayari umesha subscribe katika channel yako hii pendwa ya Gianja ya KM Sport ama Kill News. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma, hutopitwa na tetesi yote ya kimichezo ambayo itakuwa inayo trend kila kona ya Tanzania.